Welcome to my YouTube channel. Thank you so much kwa kunisupport kila wakati nina upload video unautazama mpaka mwisho. Na mazee ukiona ka advert usiskip, wacha karan, wacha karan. Sababu hiyo advert ndio kampango kangu, yani ndio kamalipo kangu. Tunachapa hii kuni mpaka inatoa moshi. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata hapa kwa hii channel, nitakusihi uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video among us the first people ama the first person to be notified. Hey. Ni reasons gani we dem hauna feelings? Ni sababu gani wewe mwanaume unakosa hisia? Jambo la kwanza, unakosa hisia za kuchapana kuni ama unakosa hisia kwa mwenzako kwa sababu ya performance anxiety. Unajiuliza maswali mingi kuhusu vile utachapana kuni pale kwa bed, mpaka haya maswali yanafika mahali yanakukosesha hisia. Nikichapa huyu dem kuni, nitamfikisha kweli? Atabambika na game yangu kweli? Huyu msee nikimpanulia mguu, si atafikiria mimi ni mtaro? Si ataona ni kama yani siko poa kwa bed? Si ataona nimekausha tu mwili? Sasa hii anxiety uko nayo kuhusu vile utaperform pale kwa bed inakukosesha amani, hisia zinapotea. Negative body image. Sasa hii ukweli ni kwamba kuna wanawake wako na miili ambazo zinaweza kukutana off. Tuambia ni ukweli. Na ndio maana unapata watu wengi wanapenda kudinyana kwa giza, kwa sababu wanaogopa mwili zao, wanaogopa huyu mtu ataona mwili yangu atafikiria vipi, atanichukulia vipi na huu mwili wangu. Sasa inamfanya mtu anakaa akiwa na wasiwasi na ile mwili wake. Sasa huu mwili wake inamfanya anaanza hata kukosa hisia za kuchapana kuni, anapoteza imani na mapenzi sababu anaaibika na mwili wake. Hata mwanaume hivyo hivyo, umejaza mwili, umekaa na uko na kitambi kikubwa mpaka unaogopa hata kutolea demu nguo, unaogopa kutoa nguo mbele ya demu. Inakuwa ni baby, wacha nakuja, unazima taa. Kama ni dem, dem anakuambia zima taa alafu ukuje, because she is ashamed of her body image. He is ashamed of his body image. Sasa hizi vitu zinasababisha mpaka dem ama mwanaume anakosa hisia kabisa za kuchapana kuni, za mapenzi kabisa. Relationship difficulties. Mko katika relationship, mko katika ndoa, ni vita, hamuelewani, mnakosana kila wakati. Haya mambo yanaweza sababisha mkakosa hisia za kuchapana kuni, sababu ule mtu ambaye unataka kudinya ndio ule mlikosana na yeye, ule mtu ambaye unataka akudinye ndio mwenye mmekosana na yeye. Sasa inakuwa ni kama hiyo kukosana inakuja katikati ya kudinyana, unaelewa? Sababu usipokuwa na hisia, kudinyana nayo inakuwa ni tafash. Mental issues. Kuna watu ambao wako na shida za kiakili, na si ati shida za kiakili inamaanisha we ni wazimu, hapana. Shida za kiakili ni ile kama stress, depression, kukuwa na vitu mingi sana ambazo zinakukula kichwa. Hormone levels. Wanadada wenzetu ambao wako Gulf wako na hii shida sana, hormonal imbalance ama hormone levels. Wakati unabadilisha Environment, lazima ukuwe na hiyo issue. Na itakuwa advisable ukiweza kwenda kwa hospitali ama kwa daktari yoyote yule ambaye anadili na maneno ya kuchapana kuni ama na hormones, akupatie dawa ambayo ina balance hormones zako ziweze kurudi ziwe sawa, ndio uweze kukuwa na hizo hisia za kupigwa kuni. Vaginal dryness, mwanamke anakuwa ako dry, akijaribu kuambia mwanaume tutumie lubrication, mwanaume hasikii. Mwanaume anajua huyu mwanamke ako very dry, na mwanamke naye hataki kutumia lubrication. Mwanaume hajui hotspots za dem, hajui ni wapi atamgusa. Mwanamke inafaa ukule vizuri, kunywa maji kwa wingi, sababu wakati mwanamke anakumbuka kutombwa kama kuma imekauka, anakumbuka uchungu. Mwanaume naye anakumbuka friction inampiga off, hisia zinapotea. Kwanza hii kwa sana sana kwa mwanamke akikumbuka kitu kama hiyo, hisia huwa zinampotea vu. Erectile dysfunction, kutosimamisha kuni. Kutosimamisha kuni huwa inasababisha mwanaume anakosa hisia na kuchapana kuni kabisa. Inamfanya mwanaume yani anajichukia sababu ya kutosimamisha. Na mwanamke naye akijua mwanaume ako na hiyo shida, pia yeye hisia zake zina lost. Ni vipi utareactivate hizo hisia zirudi? Jambo la kwanza, kuwa na mtu ambaye mnacheza kudarana karibu. Inaitwa spending more time touching. Kudarana, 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 kumgusagusa. Cheza na zile nyonyo hata kama hana hizo hisia, cheza cheza nazo, jua vile ukifanya hivyo almost daily, lazima hizi hisia zitachangamka. Kissing. Kuna ile kissing ya kupek na kuna ile kissing ya passion. Now I'm talking about this passionate kissing. Sababu wakati una kiss, kuna ile signal inatumwa kwa akili na hii akili inatuma huku chini, inakuwa iko tamu tu sana. Using sex toys. Sasa saa zile unatumia sex toys, unajidinya ukifikiria, ukipiga hesabu, ukipiga ile network vile ulikuwa unadinywa ukihisi, unajaribu kujileta akili karibu, unajaribu kujikumbusha ulikuwa unasikia aje. Hivi hivi tu utasikia oh, hisia zimekam sasa unataka. Lakini nayo toys haziwezi zikafanya ukahisi ile raha ambayo ungehisi ukiwa na mwanaume. Performing oral sex. Lamba nunu. Yeah. Cheza na ile nunu, wacha ahisi raha ya ulimi ndani ya nunu, wacha ahisi raha ya kuni ndani ya mdomo. Fanya mambo mpaka jamaa aseme hey, na nilikuwa sisikii kitu, kumbe hii kitu inakuanga tamu hivi. Dema na wika, hey, kumbe kulambwa inakuanga tamu, raha. Alafu jambo la mwisho, masturbation. Masturbation pia huwa inarudisha hisia. Tuseme kwa mfano kama ulikuwa uko tu solo, unaweza jifanyisha, kujigusagusa, kujisugua, kumwaga, kujienjoy. Hiyo pia huwa inaamusha zile hisia za kuchapana kuni. Alafu hivyo hivyo utapata kuwa hisia zimerudi and you are good to go. Piga mtu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini?